Zimbwe kawaaga bana, nimesikitika.
Haya, unaona mchezaji mzuri kama Zimbwe unakubali hiyo aondoke?
Sasa ndio hapo.
Hivyo wewe jiulize. Umemuuza Valentine Nouma, mchezaji ambaye ni mzuri kwenye eneo la defensive wise, fullback ya kushoto, ambaye wanapokezana na Mohamed Zimbwe Junior, miongoni mwa top defender katika bara la Afrika watano, Zimbwe Junior ni one of them.
Yeah.
Unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Mafulbaki bora wa taifa hili wa muda wote, Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe Junior ni mmoja wapo. Leo namuuza Valentine Nouma na hauna uhakika wa kubaki na Shabalala. Shabalala demand pesa zake za usajili zilizopita msimu uliopita milioni 250, hutaki kumpa. Shabalala anasema okay, poa, well and good. Niongezee hela nyingine ni sign Simba, hutaki kumuongezea hela. Yanga Afrika wanakuja na ofa nzuri mezani, wanampa hela za kutosha, mshahara milioni 25, gari new model Anaconda Harrier. Unaona nzuri?
Safi.
Safi. Hata wao ni wewe ungesaini kaka.
Ningemaliza mapema.
Sasa kama hawa wameshindwa kumsaminisha mchezaji, Yanga wamemsaminisha mchezaji. Haya, ili kosa tumlaumu nani?
Uongozi.
Eh?
Uongozi.
Sasa
Au pengine labda kwa kwenye mipango ya mwalimu Fadlu kuelekea msimu unaokuja ndio maana.
sio kweli Fadlu alikuwa anamtaka Shabalala. Ni Simba viongozi ndio wameferi kumbakisha. Wameshindwa kubakisha.
Kuna mchezaji mpya mlisi wa Shabalala amesemekana.
Huyo sio mlisi wa Shabalala, ni mlisi anajua sana matatu. Shabalala kama nani ana mlisi? Shabalala hana mlisi. Huyo Hamdi Diawi kutoka Al Hilal Omdurman anakuja kucheza namba 3, sio mlisi.
Sio mrithi wa Shabalala.
Hata Nouma alipokuja Valentine hakuwa mlisi wa Shabalala. Alikuja kusaidia majukumu namba 3. Unanielewa? Shabalala is the best, ni alfa na omega katika taifa hili. Anayekwambia hatumtaki Shabalala ni muongo. Simba ameshindwa kumbakisha Shabalala kwa sababu ya uongozi mbovu wa Mangungu na watu wake.
Wameshinda kufika bei.
Wajumbe wabovu wale, wajumbe wa bodi wale hawaeleweki wake. Wala wajumbe wabovu hawafai hata kidogo kuwepo pale Simba. Unaelewa?
Nakuelewa.
Ndio watu ambao wajifaa Simba. Huyu Mangungu, naomba nikwambie kitu. Hivi unajua Mangungu hajifaa timu ya kwake Simba?
Mangungu. Si mwenyekiti dokta?
Yaani yeye anajiona kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani Mangungu sasa hivi anavyojiona, yani anaona kama yeye ni rais. Tumkumbushe tu, wewe sio rais, wewe ni mwenyekiti wa Simba.
Sio rais.
Wewe sio rais. Yaani kwamba eti yeye hataki kunyoshewa kidole au kukosolewa. Umekuwa rais wa nchi. Wewe sisi tutakukosoa tu, tumekuchagua sisi Mangungu, na iko cheo chako cha mwenyekiti ni cheo cha kawaida sana.
Mmemweka nyie pale.
Tumekuchagua sisi, leo tukikunyoshea kidole unajifati oh, mnachafua, mmetuma kuchafua amani ya nchi. Amani ya nchi ipi? Ipi? Wewe hapo tunakunyoshea kidole wewe.
Na sio mwingine.
Umekuwa rais wewe.
Dokta, lakini msimu uliopita tajiri mwenyewe alikuwa akiwaita wachezaji akikaa nao chini na kumalizana nao. Lakini mmeshindwa kuchukua ubingwa. Kwa nini mnashindwa kumlalamikia tajiri yenu, mnamlalamikia Mangungu?
Una hakika hilo neno unazungumza?
Ilitoka hiyo kauli.
Una hakika nalo hilo?
Dr. Mo, wewe ni mmoja kati ya mashabiki tuliozungumza na wewe, ukasema watu wanapanda ndege wanaenda Dubai, wanakuja Bongo.
Sio kweli. Nisikilize.
Kusainishwa mkataba.
Kwenye usajili wa Simba. Naona baba hamjawahi kumsikia hata Isa Masudi akizungumza. Aliwaambia mchezaji akija Simba, jina yake inaitwa kwenye bodi. Kuna kamati ipo. Wajumbe bodi wote wanashiriki kumpitisha. Uongo?
Kweli.
Ukizungumzia wajumbe bodi na Mangungu nani?
Mangungu si yuko ndani, yuko ndani pale.
Na iko nani? Ndio maana Mangungu alikuwa na uwezo wa kutuletea Cesar Robie Manzokie kwenye uchaguzi, akasema nipeni kura tawaletea Manzoki. Kwa nini kama yeye hahusiki na uchaguzi afanye vile? Maana alijua he know his power.
Yeah.
Alijua nguvu yake nao ndani ya klabu ya Simba. Ndio maana akatuletea Manzoki kwenye uchaguzi ili kutushawishi wale wanachama na mashabiki wale ambao yaoya wakaamua kumpa kura kwa sababu amewaletea Manzoki.
Kawaingiza kwenye mtego.
Kumbe ni utapeli Katulagai. Ni utapeli mkubwa.
Manzoki.
Katulagai kawaletea Cesar Lameck Manzoki. Anacheza Simba msimu ujao. Alicheza.
Kucheza.
Maana Mangungu kuna usajili naye anahusika. Ndio maana ilikuwa iko tayari kumleta mchezaji wa Boshen pale ili tumpe kura. Uongo?
Pele.
Kama angekuwa hahusiki na usajili, mchezaji yule angekuja kwa sababu gani?
Asingekuja hata.
Kwa hiyo unapozungumzia timu Mangungu hana kosa, unakuwa ni wewe umefikiria kupitia. Unajua ukifikiria kupitia spinal cord. Spinal cord kazi yake sio kufikiria. Sasa ukipa majukumu ya kufikiria yenyewe, itakupa majibu ambayo sio sahihi.
Sio yenyewe.
Ni sawa nauliza, oya, umetoka wapi? Ah, leo nimekula ugali na maharage. Yaani umeuliza umetoka wapi? Unajibu nimekula ugali na maharage.
Yeah.
Ni vitu tofauti.
Vitu vitu tofauti.
Yes. Kwa hiyo kila kimoja wapo kipe kazi yake.
Miguu kazi yake kutembea, mikono kazi yake kushika vitu.
Yeah.
Unaelewa?
Nakuelewa vizuri.
Sasa ukisaka kuhamisha matumizi ya vitu ikawa tofauti, maana yake utapata majibu ambayo sio sahihi. Sasa Mangungu hatuwezi kuacha kumgusa sababu yeye ndio bosi wa hisa 51% pale klabu ya Simba. Na sisi ndio tumemchagua aingie ndani ya bodi kwenda kutusemea mambo kadhaa kwa ajili ya Simba. Kama ameona ameferi haya mambo, aliposa kuja kwa wanachama kutuambia.
Nampa mambo aende kusema.
Lini kaja?
Ila nyewe mnamwamini sana bosi.
Akija mara kadhaa mnamkataa.
Lini amekuja? Mara mwisho lini?
Kuna kikao kimesemekana juzi kati kimefanyika Gwambina.
Kikao gani? Hivi klabu ya Simba ukafanya kikao ba Gwambina. Gwambina wanamkutana wanachama wana meeting hall.
Gani sasa hivi kwenu Simba?
La kuuliza swali kaka. Hivi wewe mwenyekiti wa klabu namba 5 baada ya Afrika ukafanya kikao Gwambina ba?
Cha dharura labda.
Pale anakutana na washikaji wake wakwe zake kina Shabani. Anakutana nao pale ba, wanapeana viposho, wakishapeana viposho wanashikana masikio wanatawanyika. Wale sio kikao rasmi.
Kumbe ana wakwe zake.
Nao wakwe zake ambao kazi yake kukutana nao ba kupeana viposho ili waendelee kulinda maslahi yake.
Ndio wale.
Hajatuita sisi wanachama kwa sehemu maalum rasmi ya kukutana kwamba njooni na shida. Haya mlionituma kwenye bodi nimechemka, au haya mlionituma kwenye bodi nikawasemee kwa ajili ya Simba, huku ndani kwa moto. Wajumbe wenzangu hawataki yafanyikiwe, au nakwamisha na 1 2 3, au kama anayemkwamisha ni mwekezaji aliposa atoke nje aseme wanachama wa klabu ya Simba mlinichagua zaidi ya kura 1200, mmenituma kwenye bodi nikawasemee haya na haya, lakini huku ndani imechemka kwa sababu anayekwamisha ni huyu, ili sisi ndio tufanye nini?
Aseme. Nyie ndio mfanye maamuzi.
Maamuzi, tumjue mbaya wetu. Ile yeye kukaa kimya mpaka dakika hii bila kuja kwetu, maana yake ndio mbaya wetu.
Yeye ndo anawakwamisha.
Mbaya wetu. Na yani ukikosea ukampa hata ujumbe wa serikali za mtaa wa nyumba 10 Mangungu, utalia na kusaga meno.
Alikuwa mbunge lakini.
Wao walilia na kusaga meno wale. Wale wakule wanajuta mpaka leo.
Kumbe mbunge.
Wanajuta mpaka leo. Nikwambie kitu tu, Simba tumeferi kwenye usajili wa, unajua usajili mzuri unaanzia kwenye utawala.
Yeah, sure.
Sisi Simba msimu huu niwaambie tu na Simba wasishangilie usajili wa mchezaji yoyote kama tujaanza na usajili wa utawala.
Yoyote.
Tukianza na usajili wa management pale, viongozi wakaja wapi, huo ndio kwa usajili bora kuliko usajili wote msimu huu.
Kianza kwenye uongozi pale.
Kuna uongozi pale, alafu ndio kufuata wachezaji, kwa sababu uongozi huu ndio unakuja kuwasimamia hawa wachezaji. Unafikiri Fabrice Wama kwamba ni mbaya?
Alikiwasha sana.
Kwa nini kaondoka Simba?
Watu wakasema anaenda kutafuta challenge nyingine mpya.
Sio kweli. Unaelewa? Ameona uongozi sio, kaamua kujiongeza.
Uongozi haufai.
Wewe unafikiri mtu kama Valentine Nouma ni mbaya? Kwa nini kaondoka Simba? Mtu kama Shabalala kwa nini kaiacha Simba?
Ndio hapo sasa najiuliza.
Ujiulize, uongozi ni shida. Simba tu yenyewe ukidaidai posho zako haraka haraka unaambiwa msumbufu au msumbufu, atusumbua ondoka. Ndio Simba viongozi tunao.
Ukidai?
Haki yako unaambiwa huyu msumbufu aondoke. Ndio Simba.
Anasumbua sana.
Na kauli hizo hazitwaga Mangungu.
Hizo kauli anasumbua sana.
Kauli hizo hazitwaga Mangungu. Huyu msumbufu aondoke atusumbua. Ndio Simba hii.
Anasumbua mno.
Hiyo Simba hatari kaka. Simba hii ya Mangungu. Nakwambiaje, kwa Simba hii ya Mangungu mwezi wa 9 wana Simba wasitegemee kipya msimu ujao. Wasitegemee kipya. Mwezi wa 9 Yanga atatupiga.
Kuna Caicedo tumeambiwa anakuja.
Nani?
Caicedo wa Afrika.
Baba wewe usitaki kuniangusha.
Tumeambiwa hivyo. Msemaji anasema kuna Caicedo anakuja huyo hatari wa Afrika.
Yes, ndio tuambia hapa Omar Jobe akitua Tanzania mawigi ya madada atapeperuka. Leo pa Omar Jobe yuko wapi?
Hayupo.
Kwa nini ameondoka Simba?
Performance.
Aliferi. Yes, natuambia Babakari Sai tuisaidiwa na Sadio Mane. Amekabana na Cristiano Ronaldo.
Cristiano. Hey.
Yes, nasema Babakari Sai akitua. Yani bahari inagawika mara mbili. Si ndio yeye?
Ndio alisema, ndio yeye.
Yeye Babakari Sai yuko wapi?
Hayupo, thank you mapema.
Yes, anatuambia Hemedi Ismail Sawadogo ni kiungo hatari mwenye njaa. Akitua umeme nchi nzima utakatika. Na akatuambia huyu Hemedi Ismail Sawadogo ndio mlisi sahihi wa Patrick Mutesa Mafisango. Si ndio yeye atuambia?
Alituambia
Hatimaye huyu Hemedi Ismail Sawadogo alikuwa anacheza dakika 20, anachoka kama mbwa wa kizungu. Kachoka na refa naomba nitoe, kocha nitoe, kocha nitoe.
Dakika 20.
Dakika 20. Leo yuko wapi?
Yupo tuko naye.
Sikaferi.
Au sio yeye?
Ndio yeye.
Namuonea. Sasa leo kuambia Caicedo si ni uongo wa mchana? Uongo wa mchana. Huu sio wakati wa kupeana faraja.
Ni maneno yako, ni maneno yake ya kuwarainisha nyie.
Haka ni uongo wa mchana. Faraja kipindi hichi ni kipindi ambacho sasa kupeana faraja. Unanielewa?
Hamtaki faraja.
Za nini kuna uongo? Tumwambia bala huyo hapa ni zaidi ni kama mafisango. Mafisango mwisho wa siku. Kaka ni aibu. Tusizungumze vitu vingi sana. Ndio maana wana Simba msishangilie usajili. Sehemu pekee ya kushangilia siku ukisikia Mangungu na watu wake wamejiuzuru, kwa sababu wako pale kwa ajili ya matumbo yao, sio kwa ajili ya maslahi ya klabu ya Simba. Wako kwa ajili ya maslahi yao binafsi, sisi tunajua.
Wanachumia.
Na ndio maana hawataki kujiuzuru. Wewe jiulize, nchi nzima wanamsema Mangungu na hajiuzuru.
Ila yeye anasema yeye hajakosea popote.
Kaka, umekosa ubingwa mara nne hujakosea?
Anasema mbona kuna mafanikio ambao hamjatoka nje.
Umefungwa na Yanga nje ndani hujakosea?
Anasema yeye sio mafanikio.
Tuna mwaka wa 7 usajili wanachama wapya, kadi za Simba hatuna, mkurugenzi wa Simba hujakosea?
Anasema kuna mchakato ule bado.
Kaka, matawi yanakufa kila leo hujakosea? Wana Simba tumegawanyika, hayo sio makosa? Yaani yule mzee hata aibu hana.
Au ndio makosa yake.
Makosa ni mengi sana, tukihesabu leo mpaka kesho umalizi. Yaani siku pekee ambayo nitakula chakula kitaingia tumboni, siku Mangungu akijiuzuru Simba pale.
Na unaliona hilo Mangungu kujiuzuru Simba mwenyekiti wenu?
Kwa lazima. Lakini sio kwa hiari yake, kwa sababu hiari yake, kwa sababu bado ana mission hajakamilisha pale Simba, hawezi kujiuzuru sababu bado kuna maslahi ambayo Biko kwa mission pale.
Mission gani hiyo? Kuifanya Simba ifike finali ya CAF Champions League.
Mangungu iko pale kwa ajili ya kuiua Simba.
Mangungu
Iko pale Simba kwa ajili ya kuiua.
kiaje dokta?
Yeye na watu wake wako pale kwa ajili ya Simba idhahirike, iuawe. Unajua kuna mission ipo. Yaani ili Simba, ili Mohamed Dewji Mo asiuze bidhaa zake, umeelewa? Lazima Simba isifanye vibaya. Unaelewa?
Yeah.
Ndio maana kuna mdhamini kama Mbet amesitisha mkataba Simba.
Mbet.
Kwa sababu amesema, sababu moja aliyosema Simba haichukui makombe. Toka amewekeza Simba hajachukua makombe. Mdhamini anaachia mkataba.
Kujingua mapema.
Unaelewa?
Yeah.
Maana yake hata trademark ya trademark brand ya Mohamed Dewji na bidhaa zake itashuka kwa sababu Simba haifanyi vizuri.
Yeah.
Unaelewa? Sasa yeye anataka akae pale Simba miaka 10 ili Simba itawaliwe na Yanga miaka 10. Ndio dhumuni ya Mangungu hilo.
Ndio mission yake.
Ndio mission yake na waliomtuma. Tunajua. Kwa hiyo sisi tunamlazimisha atoke pale.
Atoke.
Hatufai.
Kwa nguvu.
Nakwambia Mangungu hafai hata kuwa mjumbe wa nyumba 10. Ukimchagua huyo mjumbe wa nyumba 10, mmeisha nye mtaani hapo.
Hafai.
Mtalia na kusaga meno. Yule hafai, hana sifa kaka. Sifa ipi? Sifa ipi?
Ana sifa.
Yaani sifa alionao kazi yake ni kufungia kina Agi Simba asiingie uwanjani, kina Dr. Mo asiende uwanjani, kuzuia watu fulani wasiingie uwanjani. Ndio sifa, ndio kazi anayojua hiyo. Huyo ni kiongozi?
Lakini vitu vingine.
Hajui. Kashindwa kumfunga Yanga, kazi goma Dr. Mo. Wewe umeshindwa kupambana injinia mtoto mdogo akunyoosha pale. Injinia yule pambana naye sasa, wewe unajua unajua. Pambana naye sasa.
Anatakiwa pambane na engineer.
Sio bibi. Akapambana na injinia atupe ushindi uwanjani. Mwezi wa 9 Yanga hao wana Barakonte, afu tuone hao waliosema Barakonte kawaida. Haya, mwezi wa 9 huyo hapo. Kiama kinakuja tena.
Bala Conte ndani.
Kaka, ukiona tumemfunga Singida tukaenda finali, Yanga atugonga tena. Otherwise tujivunje tufungwe na Singida ili finali wacheze Singida na Yanga.
Wakutane wenyewe kwa wenyewe.
Kaka, haya maneno yangu hifadhi.
Na hifadhi haya.
Brother, kwa Yanga hii ya GSM na engineer, Yanga hii ya Hersi Said, Yanga hii ya GSM na kwa uongozi wa Simba huu, tutateseka sana.
Mtateseka sana.
Tutateseka mno. Yaani engineer atatunyosha sana. Viongozi wake na Mangungu wameishiwa mbinu, wameishiwa maarifa hawa. Simba tunahitaji watu wapya wenye fikra mpya, wenye IQ kubwa kama engineer, wa kupambana na engineer, ndio tutaweza kuishinda Yanga.
Watu ni maarifa. Lakini hivi hivi.
Lakini sio hawa kina Mangungu hawa warafi wa madaraka wanataka kuendelea kubaki madarakani kama vile Simba ya kwao. Yaani leo Mangungu anataka kujifanya Simba ni ya kwake, ndio maana kila anayemgusa, hiyo sio Simba. Kwa hiyo wewe ndio Simba. Simba sio yako mzee, Simba ni ya kila mtu, tumeikuta sisi wenyewe, tumerisishwa na babu zetu, sio ya kwako. Wewe Simba una hati nayo. Tuoneshe hati ya kumiliki Simba.
Hana hiyo.
Hana hiyo hati. Lakini leo kina Dr. Mo tukimsema, wewe sio Simba wewe. Kwani wewe ndio Simba? Tunawakila Simba wako. Tawi lako ni tawi gani? Kadi yako namba ngapi? Nani alikupa wanachama wa Simba wewe? Tuambie.
Kama hii ni Simba.
Kama Simba kweli.
Si unaona vizuri? Sisi tunajua mission nao Simba pale, ile Mangungu sio mwenzetu.
Nakuelewa.
Mimi nakwambia sio mwenzetu ule.
Mangungu?
Tutalia na kusagamia. Na siku la Simba kutoka usingizini wakalitambua hili. Muda utakuwa umeenda. Yanga atakuwa bingwa mara 7 au mara 9 ndio ataanza kweli bana.
Kweli ndio anaamka usingizini.
Dr. Mo alisemaga bana, kweli. Wala Simba hawa ambao nimekwambia wamehamisha kufikiria. Yaani baada ya kufikiria kupitia brain, wanafikiria kupitia matumbo yao.
Pia tumbo lao.
Unaelewa vizuri? Okopa mtu wa design hiyo. Okopa ambaye kazi yake anafikiria kupitia tumbo sio kichwa.
Mtu wa design hiyo.
Muokope sana kwa maisha yake. Akawahi kukuza.
Kwa hiyo watu wanauzana ndani kwa ndani.
Kwani nafikiri nikwambia kitu. Unaona influencer wa Simba wote hao unaona.
Na.
Wote hao unajua wapiga kelele hao. Tulikuwa tumekubaliana. Bwana, Simba haifanyi vizuri. Wenzetu Yanga wametushinda. Unaona misimu minne yao wao wamefanya vizuri.
Yeah.
Of course yes, ukiangalia development progress ya klabu ya Yanga iko too far kushinda sisi.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah.
Hawa Yanga wamefikaje hapa? Kuna vitu wamefanya of course vimewapelekea kufika hapa.
Mabusi.
Unaelewa?
Yeah.
Na uongozi wao umekuwa unafanya vizuri. Sisi tumeferi miaka 4, tumefungwa na Yanga miaka mara 5 mfululizo nje ndani.
Mara tano mfululizo nje ndani.
Mkurugenzi wa wanachama hatuna, kadi za mashabiki hazitoki, matawi yanakufa, tumegawanyika, tufanyaje?
Yeah.
Tukakubaliana tutoke kwa pamoja kwa nguvu yetu, tuoneshe msimamo wetu sisi kama influencers, tuambie viongozi hichi tunakokwenda sio, tuwasemee watu kwa maslahi mapana ya klabu yetu.
Tuwasemee watu. Sio kwa kuzuri.
Tukakubaliana wote hao, naona wapiga kelele wote tulikubaliana.
Mlikubaliana.
Na kuna group tukawa nalo, group la Simba Sports Club Influencers tunalo, na wote wamo, walio left wachache, wote hao.
Yeah. Wamo.
Yaani kizungumza wote, wataje wewe jina wote, nikwambie wote walikuwepo.
Wote hao kina Mikoi, kina nani Jibie, kina nani ndani.
Wote. Yaani nakwambia wote hao walikuwepo, tukakubaliana na vikao vilikuwa vinafanyika usiku, tunajadiliana. Tukaandaa press kwamba kuna press ifanyike, press kubwa, tuwaambie uongozi ukweli ili tuitibu majeraha, tutibu tatizo. Kuendelea kuwasifia kwa uongo tunaiharibu timu yetu.
Yeah.
Tumekubaliana zibakia siku 3 tukatekeleze hilo agano. Wanaofikiria kupitia matumbo kuliko brain wakatusaliti.
Wakaruka. Wakasema kama wewe huwezi kuwa mwana, wewe kama huwezi kushabikia Simba toka, hujalazimishwa.
Wakaenda kuvuta mzigo. Wakavuta mzigo kule Tanga umamano. Si alikwenda kavuta mzigo gizani ule. Si watu kumuona kesho kwenye kikao.
Wakavuta mzigo.
Wakavuta mzigo. Kwa walipovuta mzigo, tukajikuta tumebakia wachache. Tukasema kwa sababu tumeshalianzisha, tusirudi nyuma. Never give up. Let us focus.
Yeah.
Tukafanya press conference, ndio ile ambayo mliiona.
Yeah.
Kwa hiyo hata wao ni wanafiki tu. Hata hao viongozi wao wanawakumbatia. Usifikiri kwamba wanapendelea yale yanayofanyika. Hata wao ukiwa nje ya uwanja au nje ya mic, unasikia anamlaumu kiongozi. Ila si uongozi wetu tunafeli sana. Lakini mtu huyo huyo
Mbele ya mike anaogopa.
meki, uongozi una shida. Uongozi wetu mzuri. Anaokopa. Lakini Dr. Mo Muha kutoka Kibondo pale, uoga huo mimi sina, mimi na confidence.
Yeah.
Unaelewa? Ndugu yangu ukinikosea nakwambia bwana, ndugu yangu umenikosea hapa na hapa. Kama una muungwana una akili, utasema kweli nimekosea, tusameheane.
Yeah.
Ili kesho na wewe ujirekebishe.
Sure.
Mimi nikikusifia sema ambako umekosea sikujengi, naendelea kubomoa.
Yeah.
Ndio Simba. Sifa zote ambazo nao influencers wanawapa viongozi hawana. Hawana sifa hiyo.
Wanawapalilia tu.
Yaani wanapaka mafuta kwa watu. Hata wenyewe viongozi wanashangaa, na hapa tunasifiwa uongo.
Sifa zimezidi.
Hivi leo mimi kaka nikae hadharani barabarani au kwa vyombo vya habari nianze kumsifia Mangungu, amefanya kipi Simba?
Hamna alichokifanya.
Kipi? Yaani leo sina hata aibu yani, huyu Mangungu hatari bwana. Huyu kiongozi bwana, kipi? Kwa uongozi yani? Upi? Taonekana mimi kichaa. Hata hawa wenzangu Kibondo wananishangaa. Huyu kaka kawaje tena?
Vipi tena?
Mangungu huyu ndo sifa zake hizi. Kwa hiyo usimpe mtu sifa ambazo hazimstahili. Unanielewa?
Yeah.
Ndio ile kuna okopa kitu inaitwa machawa. Kuna machawa fulani wamsifia mpaka tajiri. Mbona hizi sifa sina?
Tajiri anazidishiwa sifa.
Tajiri wewe ukifa uozi, wewe ukifa kweli uozi wewe. Unaona vizuri? Au tajiri hatari, ukifa uozi, wewe ukifa uozi.
Unawaza vipi?
Sasa wewe tajiri wewe ukifa peponi moja kwa moja. Ni sifa ambazo za uongo.
Hazikustahili. Lakini kwa sababu tupo wanadamu tumeumbwa hivyo kusifiwa, tunaona ndo maisha ya mjini. Mimi binafsi nimesema hapana, nitakuwa mkweli daima, nitakuwa muwazi Simba ikifanya vizuri, kiongozi akifanya vizuri, tamsifia.
daima.
Ila akikosea kama ambavyo saizi hawajafanya vizuri, sina budi kuambia ukweli.
Shukrani daktari.
Kila la heri.